Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu, ambaye amejalia leo sisi tumeweza kukusanyika mahali kama hapa kwa ajili ya kuikumbuka na kuizungumza na kuitaja siku hii ya amani ulimwenguni. Ndugu zangu, mimi napenda kuhimiza watu wote kwa jumla katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe humfungulia pale palipofungika. Akiwa ana matatizo yaliyomjaa, Mwenyezi Mungu humuondolea yale matatizo. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjalia hupendwa na viumbe vingi sana. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu huwa anaaminika na kila mtu, anaaminika katika amani, anaaminika katika kila jambo ambalo watu wanalitegemea kwake yeye. Tukiangalia twaona katika kumcha Mwenyezi Mungu ama wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, kama fujo zilizotangulia wakati wa nyuma, watu wengi waliokuwa wakifurushwa majumbani mwao, wakipigwa, makimbilio yao hayakuwa pahali popote isipokuwa kwenye zile institution za kumcha Mwenyezi Mungu. Watu walifukuzia makanisani, watu wakafukuzia misikitini kwa ajili ya kuitafuta amani. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni wakati wetu kuona kwamba tumeizungumza hii amani kwa muda mrefu, tumeleta mapenzi kati yetu, tupendane kama ndugu. Sisi ni watoto wa baba na mama mmoja, tumetoka kwa Adam na mama yetu Hawa. Tukilizingatia hilo, basi hatuwezi kugombana na jambo lolote. Hatuwezi kutaja ukabila tukaufanya ukabila ni ndiyo thamani, kwa sababu kila kabila unayoiona, kila rangi unayoiona ilitoka kwa huyo baba Adam na mama Hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika tumewaumba waume na wake kutokana na nani? Na baba yetu Adam mmoja, na yule mbora wenu kabisa katika nyinyi ni yule ambaye atakuwa anamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, jamani, tuliwekeni mbele. Tutajua kumthamini mwingine, utajua thamani ya mwenzako, akiwa mume, akiwa mke, akiwa mtu mzima, akiwa mtoto. Hilo jambo lazima tulizingatie. Na pia si mwanadamu wa kisawasawa ambaye haoni yaliyopita ama hakumbuki yaliyopita, athari mbaya zilizopita hazikumbuki, yeye huenda mbele kwa mbele tu, atakuwa si mwanadamu wa kisawasawa. Tuna mengi ambayo yametupata kule nyuma kwa sababu ya kubaguana, kwa sababu ya kubandikana vijina, kwa sababu ya kufikiriana kikabila, kwa sababu ya kufikiriana kidini. Madhara na maafa mengi yalitupata. Majumba yetu yakavunjwa, biashara zetu zikaharibika, mashule yakaharibika, madrasa zikaharibika. Ikawa huduma zote hizo zimfungika kwa sababu ya watu kuondoa ule ubinadamu, kuliondoa ile amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupa, sifa ambayo ametupa kwa ajili ya ubinadamu wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuhimizana katika siku kama hii ya leo, tukumbuke kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na hatusingeletwa hapa ulimwenguni kwa sababu ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu na kufuata yale ambayo yeye ametuamrisha nayo, ili tuweze kuishi vizuri hapa ulimwenguni. Ndugu zanguni, kama walivyosema wenzangu, uchaguzi uko mbele yetu, na huu uchaguzi kila wakati haumaliziki, ila huwa kuna vurugu, watu watauana, watu watapigana, rasilimali zitaharibika, watu watahama miji, majumba yao watayawacha, mashamba yao watayawacha, na biashara zao wataziacha. Ni matokeo baada ya uchaguzi. Kwani uchaguzi una nini? Si kutafuta kiongozi ambaye atatuongoza na kutuelekeza katika mambo yatakayotufaa maishani mwetu. Ni kutafuta yule mtu ambaye atatutetea, ni kutafuta yule mtu ambaye atatuongoza, atatuelekeza mahali tunapostahili sisi kwenda. Haya, mbona sasa jambo kama hilo likifanyika halimaliziki mpaka watu wauane? Jamani, tuweni watu wa kuyakumbuka hayo, na Muislamu na pia kwa yule mwingine asiyekuwa Muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili. Mbona sisi twaumwa kila siku katika tundu hilo hilo? Tusiwe wenye kuumwa katika tundu moja kila siku hapo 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 hapo. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu na tuwazungumzieni watu wetu, watoto wetu, kwani majukumu yote haya na malalamiko yote haya husukumiwa vijana. Vurugu linapotokea mahala, hakuna anayetajwa ila kijana na muwashaji mama, kwa sababu ndiye mpigaji vigelegele wakati kama huu wa siasa. Mama ana nguvu, mama ana nguvu katika familia. Mama anaweza akabadilisha mambo mazito sana. Hebu tukumbukeni ule wakati wa Firauni. Wakati Firauni yeye ni mfalme, amekaa na bunge lake, akaamua kila mtoto wa kiume atakayezaliwa atafanywaje? Atachinjwa, atauliwa, kwa sababu asije akawa mtu, pakapatikana mtu wa kuchukua mamlaka ama wa kumpendua huyu mfalme Firauni. Watoto walikufa maskini, wachanga wachanga waliuawa. Lakini yule mama Asia alipozaliwa Musa na akawekwa kwenye kile kidubwasha ambacho kilimleta mpaka kwenye mikono ya Firauni. Firauni alipotaka kumuua aliambiwa huwezi ukamuua huyu, na aliyesema hivyo ni nani? Ni mama. Ni sheria impitishwa bungeni kwamba mtoto wa kiume akizaliwa atauliwa, lakini mama aliposema mtoto huyu hauliwi, hakuuliwa. Ni vipi leo kina mama muwe ndio viribiti? Mkisimama tu mkipigwa madera moja moja vile 200 200, vijana nao wakipigwa 100 100, labda na kutifuliwa moshi kidogo, maana moshi nao pia huwa wapitishwa hapo. Ikionekana we huwezi kufanya hivi hivi, na moshi nao utapitishwa kidogo hapo, upate kwenda bila kujali. Mambo huharibika, mambo huharibika. Ndugu zangu, wakati kama huu ni fursa. Mwaka huo wa siasa waja, bado tuko nyuma ya mwaka huo. Ni wakati hivi sasa kujiweka sawa na kuzungumziana na kukanyana na kuangalia kila pahali ambapo pana kijishimo ambacho chaweza kaleta hatari, basi tukifikieni hicho kishimo. Kila pahali ambapo pana kichuguu chaweza kutufanya tukakungua, basi tukiwekeni sawa hicho kichuguu. Ikiwa kuna kisiki tukikateni, haya mambo yawe flat kabisa, sawa sawa, watu uchaguzi ufanywe bila ya shida yoyote. Na hawa viongozi ambao tutafikiria kuwachagua, ndugu zangu, kiongozi ana sifa zake. Kiongozi ana sifa zake, lazima tuangalieni. Ana sifa nyingi, lakini kuna kama sifa tatu hivi lazima tuziangalie. Kiongozi lazima awe ni mtu wa kuunganisha watu, awe mwenye kuleta makabila tofauti tofauti, watu wawe kitu kimoja. Huyu kiongozi ambaye tunataka kumchagua, je, yeye yuwaunganisha watu ama yuwatawanya watu? Ama ni yule atakayekuja akishasema tusikubali bana, tusikubali sisi? Kiongozi lazima awe mwelekezi.
Awaelekeze wale watu ambao wamemchagua katika kutatua mambo yao, kutatua shida zao. Huyu kiongozi ambaye tutamchagua sisi aweza kutuelekeza akatuambia nendeni pahali fulani mtatatua mambo yenu? Ama tukishamchagua ndio utakuwa basi haonekani tena? Kiongozi lazima awe ni mtu wa kutulinda. Je, huyu kiongozi ambaye tutamchagua sisi atakuwa yuwatulinda? Ama yeye ndio kutuletea balaa tena tuje tupigane tuuane? Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo tunataka tuyafikirie wakati unapofika huu wa uchaguzi. Tusipelekwe hali ya kupiga vigelegele tu na kupiga magoma na kurukaruka. Lazima tutulizeni akili wakati wa kuchagua hawa viongozi. Lazima tuzingatie ule ubinadamu wetu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo? Ama lile kutufanya makabila tofauti tofauti, yeye lengo lake lilikuwa sisi tupigane? Si lengo lake Mwenyezi Mungu sisi kuja kupigana kwa sababu ya ukabila na rangi na utaifa. Ni kwa sababu watu wapate kujuana. Hilo ni jambo muhimu. Na ndugu zangu, mazungumzo ni mengi, tutaweza kuzungumza hapa mpaka ikafika alasiri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdhalul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri bora ni yale machache yanayozungumzwa yakaeleweka, watu wakachukua wakenda wakatumia, kuliko kuzungumza maneno mengi ambayo hayataleta faida. Pengine watu akili itakuwa zimechoka, yanaingia yakipita, ama ni kama vile kutia maji ndani ya chupa imejaa, kumbe maji yamwaika na sisi hatujui. Tunataka haya maneno tukiondoka hapa tufahamu kwamba leo tuko katika International Day of Peace, ni siku ya amani ulimwenguni. Tuizungumze hii amani, tukanyane na yale yote mabaya ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yetu, yanaweza kuondoa amani katika sehemu zetu. Maendeleo yetu ni biashara zetu kufanyika, maendeleo yetu ni watoto wetu kusoma na elimu kupanda, maendeleo yetu ni kujenga vile zote taasisi ambazo tunataka kuzijenga tuweze kuzitimiza na malengo yake yaweze kutimia. Hayo ndio maendeleo, na kama kwa hali kunchafuka, hayo hayatafanyika. Watu watakuwa ni kuhama mguu niponye, na hakuna bora zuri ambalo litapatikana kwa wakati huo. Ndugu zangu, mimi nitaachia hapo, ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu yenye kuyasikia yale ambayo tumeambiana hapa, na tuweze kuchukua kitu yasiwe yamemwaika hapa hapa yakavyogwa vyogwa hapa hapa inshallah. Kwa hayo machache nasema asalamu alaikum.